Nikushukuru Katibu Mkuu CWT pamoja na ofisi yako kwa kutuletea hii kliniki ya walimu kuja kusikiliza matatizo ya walimu katika sehemu zao wanazofanyia kazi. Imepunguza usumbufu kwa walimu, imepunguza gharama kwa walimu. Sisi tunashukuru sana sana kwa jambo hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu ofisi zake, Tume ya Rais Utumishi, Tume ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu na TSC kuwatoa kule Dodoma kuja kufanya kazi za kushughulikia kero za walimu wetu huku Lindi. Tunasema sisi kama walimu mkoa wa Lindi, mama mitano tena. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii huduma ambayo leo walimu wetu wamepata si huduma ndogo. Hizi ndio huduma za wanachama ambazo sisi tunazipenda. Kwa hali hii iliyotokea hapa, kuna wale wenzetu ambao walikuwa wanakwenda kinyume na CWT, leo wameamua kurudi. Leo wameamua kurudi, wanasema kwamba nyumbani kumenoga. Mimi niwakaribishe, na kwa huduma hizi zinazoendelea tunakwenda kuwamaliza wale watu. CWT moto moto, mshikamano. Asante sana. Sasa niwaombe wale walimu wangu wale ambao leo wameamua wao wenyewe kwa kuona huduma zinazotolewa na CWT kuondoka kule na kuja CWT. Wako wapi wale wapendwa? Washawishi ni huduma zinazotolewa na CWT, ndio maana wameamua kutoka kule kuja CWT. Sasa kwa dakika fupi sana, naomba walimu hao wajieleze majina yao akina nani, na kwa kifupi waeleze kwa nini wameamua kutoka kule kuja CWT. Mimi sina maelezo zaidi, maelezo wanayo hao wenyewe. Karibuni sana walimu wangu, tuanze hapa. Karibu.
Mshikamano. Asante. Kwa majina naitwa Hamisi Kadanje, natokea halmashauri ya wilaya ya Liwale, ni mwalimu mwandamizi. Ndugu zangu walimu, sisi tulipotea njia. Mimi binafsi nizungumzie nafsi yangu, nilipotea njia, lakini baada ya kubaini kwamba kule niliko sio sehemu salama, kwa sababu ofisi za CWT kwenye nchi kila unakoenda unazikuta. Ndugu zetu hawana ofisi hata moja. Mimi niliunganishwa kwenye lile grupu la kile chama, hata kutaja naona shida, jina ni refu kama mzizi wa dawa. Kwenye lile grupu siku ya Mei Mosi CWT wanagawana matisheti, sisi tunaulizana matisheti. Ukiuliza utaondolewa. Wanasema 5,000. Hiyo 5,000 yenyewe haina mapato na matumizi, hawajui inafanya nini. Ni changamoto, mtihani na dhima kubwa mno. Kiufupi ni dhuluma. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mlikuwa mna nia kutoka kama mie, na washauri msitoke. Huku tuliko ni sehemu salama, kule tumeshapotea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana CWT. Nilikuwa na hoja zangu hapa, lakini natoka hapa moyo wangu mkunjufu mweupe. Nawashukuru sana Chama cha Walimu ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na ndugu zetu kutoka wizarani. Kiukweli nilikuwa nahisi kama ni sehemu ya maisha yangu mimi yameshafika mwisho, na nilishaanza kuishi katika misingi ya kwamba nina kinyongo na kazi ya ualimu na ualimu wenyewe. Lakini nilivyohudumiwa hapa nimetoka na moyo mpana na mkubwa sana. Nina mengi ya kusema na mazuri sana. Kikubwa nawashukuru, Mungu aendelee kuwaweka. Chama chetu ni kizuri, tuendelee kukitunza. Asanteni sana.
Mwalimu Akile Chembe, natoka halmashauri ya wilaya Liwale. Awali ya yote niishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wa chama cha walimu kwa kazi mzuri ambayo wanaifanya. Mfano mzuri kama hivi leo tunavyoona, wamefanya kazi mzuri ya kusikiliza matatizo ya walimu. Kule tulikokuwa kwa kweli hakukuwa sehemu nzuri. Kwanza mimi niliingia kwa bahati mbaya tu, niseme tu ukweli. Kile chama kwanza hakuna ofisi wala viongozi wake hawajulikani, lakini pia hata makatibu wake hawajulikani na serikali. Sijui niseme ni chama cha namna gani, sijui. Lakini hata hivyo Hata hiyo hela wanaichangisha sidhani kama inatosha kwa ajili ya kuendeshea chama. Yaani kwa kweli, kwa ufupi, mimi nakishukuru chama cha walimu pamoja na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Yaani mimi naahidi kabisa mbele ya kikao hiki kwamba siwezi kurudi tena kule kwenye chama hiki. Nitabaki katika chama hiki hiki. Asanteni sana.
Hii ni mkombozi mkubwa sana kwa mwalimu. Vinyongo vyote vya walimu sasa nadhani hii ndio mwarobaini wake. Kimsingi anaupiga mwingi, sina cha kusema. Lakini kirudi huku kwenye chama chetu cha walimu CWT, sijui nisemeje, kwa sababu huwa natamani hata kulia, kwa nini nilitoka na kwa nini nilienda huku? Kwa sababu mara ya kwanza napiga simu kwa katibu wa chama hicho cha kwa WATA,
Basi sema sasa.
subiri nitakupigia. Napiga tena simu kwa rais, subiri nitakupigia. Sikupigiwa tena. Nikawa najaribu kutafuta tafuta namna ya kujipenyeza huko, sikupata hata majibu. Nikaona sasa hii chama gani? Pesa yangu wanakata, inakoingilia sikujui, uongozi wake siuelewi hata uliko. Nimepewa tu namba hizi, nimezikuta kwenye mfumo. Yaani kimsingi ni shida moja kwa moja. Kimsingi mimi niseme tu nimerudi na nitaendelea kushirikiana na wenzangu.
Kazi yangu ya ualimu, acha nilingie chama changu cha ualimu, acha niringe, acha niringe mimi, acha niringe kazi yangu ya ualimu, acha nilingie chama changu cha ualimu, acha niringe.
Chepuko sio rudi, chepuko sio rudi. Njia kuu ni wapi? Walimu, njia